Karibieni sana juu siwezi kushout sana. Tafadhali. Wacha wale wafike. Lakini in the meantime unaweza salimia mwenye mko naye karibu. Salimia mtu ambaye ako karibu na wewe. Haya. Haya, nasema wenye wako mbali, please for my voice. I know I can shout but karibieni tu tafadhali. Haya. So habari ya asubuhi. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. My name is MC Chris Kirubi Jr. Wenye hanijui, mimi ni MC Chris. And on behalf of the people who are in charge hapa hospitali, so we have changed the venue ya kuview mwili ya Chira from the other side because we never expected so many people. Kidogo tu. Baba T. Yes? Oh. Okay, sawa. Sawa, sawa, it's okay. It's okay. Sawa. Haya, some few directions. Tume change the other side because it's a bit congested. Tukaona hapa ni open. Kuna open air and open room. So tutakuwa tunaingililia hapa, una view mwili unatoka hivyo. Just once. Hakuna kuview mwili mara ngapi? Mara mbili. We only have 30 minutes to do that. Hata tukiclose tu hivyo mwenye atakuwa kwa gate tunafunga tu. Secondly, kuna wenye wamepiga picha staffs wale wanafanya hiyo kazi. Some of them they are not supposed to be known by the public. Wenye wanafanya hiyo kazi. Na kuna wenye washapiga picha so far. So kindly if you have that documentation, delete it. For the respect of Chira because that's what brought you here, kindly drop it. Beyond this place, no cameras, no phones, no lives. Live unaweza fanyia huku, picha unaweza piga na huku, unaweza document anything na huku nje. But beyond this place kwenda hivyo, kindly no phones, no recording. Usipige mwili ya Chira picha, imefunguliwa mpaka hivi, mpaka hapa hivi. So don't try to take any photo for the respect of that brilliant boy. Kindly don't do that. Are we together?
Yes.
Haya, another thing, if you're not able to view the body once, peke yako, please mwende mkiwa wawili, not more than two, kwa sababu ya ile nafasi. Tumeelewana? Haya, tukitoka hapa tunaenda memorial service. Memorial service is happening at Rainbow Resort pale Ruiru. Hello?
Hello.
So kwa wenye ambao hawana, wenye wamekuja na public means so far, kindly can I see by the show of hand public means? Wako wengi sana. And maybe tutakuwa na shida kidogo. I'm saying all this because hatujirudii tena. Tunaweza kuwa na shida kidogo ya watu kucommute from there to bypass and then to Ruiru. So kama hauna gari ama una nafasi ya kuenda na mtu ambaye angeweza kubeba, na kama gari yako ina nafasi unaweza beba mtu. Kama una gari, tutapatana pale tu pale nje, and then tutafute basi moja ama Nissan zipeleke watu direct, ndio? Thank you. So now, I need a little order and discipline from you. Just a little order and discipline from you. Because nataka tupange laini. Everybody will view.
But nataka tupange laini vizuri. Hiyo laini inaweza enda hivi. So the first person anastahili kuwa hapa. Okay. Nijirudie tena. Disclaimer please. Hello? Excuse, excuse, excuse. Before your line, before your line. Excuse me. Hello? A disclaimer please. If you're not strong, don't get in. If you're not strong. If you're not strong, get close to someone who is strong. Kindly. Are we together? Make sure mwenye umechukua ni mtu unajua anaweza kushikia your luggages in case of anything. Are we together? The hospital is not responsible if you lose anything by yourself. Simu tafadhali, tukipita hapa weka kwa mfuko, ukiingia hapa hakuna simu inanipita hapa. Sawa? Tuko sawa? So Chira is here. We want to pray. We want to pray. We want to pray kindly. Can we do a prayer? Yes. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, we thank you this morning. Thank you for allowing us to come here and have a respect to our brother, the one we have honored for long, O God. My God and my Father, as we have been saying, is you that giveth life, and is you, Father, that taketh life. And this juncture, God of body viewing, I pray for your sufficient grace. I pray that, God, you allow us to be in peaceful mode. And I pray, oh my God, you give us the courage to view and walk confidently and get some lessons and allow ourselves to humble ourselves more unto you, O Father. As we do this, O God of creation, we speak peace, we speak grace, and we speak humility, and we speak your presence with us, O Father. In the name of the Lord Jesus Christ, I pray, believing and trusting. Amen. So this is the way. I'm here. Kindly your phones off. Sindio? Thank you.
Madam amekuja hii lamp nafaa tuinunue.
You can't travel kuja kwenda for that function tu hivyo mara moja.
Imagine.
Pampa Solvit na make sure amekunywa 30 consecutive days.
Mm.
Kamoja kamoja ikiisha
Ni baba tena ngoja.
Eh.
Na bidii in fact sikuenda na hii shida ice cream. Kaambia tu mimi jaribu hii na hii na hii na hii ikakataa. Wakaniambia nikamwambia Frank shikaniambia akameza ikashika. Akaniambia basi chukua Solvit sasa uendelee kunywa Pampa. Hata je alikuwa ananikodi siku za mwisho kama siku 6 alisahau. Lakini ile akamzungusha akamalizia. Nikamwambia sasa unasahau kunywa hizo dawa huku.
And then candle lighting ni uko Ruiru.
Yeah.
Hiyo Ruiru Resort naijua.
Mm.
Ah, iko tu kwa barabara ama?
Iko almost kwa barabara like 100 meters to kwa main road.
Oh, okay.
Si 1.2.
Si mbali, si ndio?
Si mbali.
So guys, we are at Kenyatta Funeral Homes, and today it's supposed to be a Brian Chira body viewing, as you are seeing. So.
Tuko na surprise artist ambaye anaitwa Cindy. Makofi kwake wewe. Wae makofi ya Cindy wewe. Namletea mtu ajulikani, anajulikana, anajulikana, anajulikana. Twende nao. Yeah. Wewe nyamazeni msikize wimbo. Eh? Uimbe? Wewe nyamazeni msikie.
Can I sing any song? Bora chuki kati ya waumini, wapi upendo, upendo ule wa kwanza. Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tuthabitike pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee. Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Upendo wa familia haujivuni. Tena upendo tu wake Mungu. Wapenzi, tutafute upendo.
Amelia, amelia.
Wapi nuru ya Cindy wewe? We! Somebody say we. Wacha niwaambie, tumekama hapa kucelebrate Brian. Sasa lazima tuimbe, tufanye kila kitu, alright? Ladies and gentlemen, Queen Ginny, Queen Ginny, Queen Ginny, Queen Ginny, weko. Queen Ginny. Ni Queen Ginny.
Yeah. Oh, weka hiyo wimbo pale. Okay, sasa. Haya, tunaendelea sawa. Tutachanganya presentation na tribute ndio ziende vizuri. Tusijajua watu wameandika wako wapi. Alright, so right about now, Inspector njoo. Inspector njoo. Asanti. Hawa watoto ndio maimbaji kwa hapa chini. Wenye wamenipatia presentation na mko na song, mpelekee DJ Brolin mapema. Watu kama Rafu Clean, pelekeni wimbo huko, muitie ametoa wimbo. Oh?
Unamletea wimbo kuja kama imedownload.
Pen. Beria mjui 411 ni artist, ako na wimbo. Unaimba na yeye? Sawa.
Attend. Au wengine you can't travel kuja peke yako that function tu hivyo mara moja.
Imagine.
30 consecutive days. Kamoja kamoja ikiisha hivi.
Ni baba tena ngoja.
Eh.
Hata je alikuwa ananikoji siku za mwisho kama siku 6 alisahau. Lakini nilikumbuka nikamkumbusha akamalizia. Sasa unasahau hizo dawa huku. Kuna hizo tutaenda aende ameletwa ni kwa age yake. Hebu tutaenda shikamoo, unikumbuke tutaende kwa age yake.
And then candle lighting ni uko Ruiru.
Yeah.
Hiyo Ruiru Resort naijua? Iko tu kwa barabara ama?
Iko almost kwa barabara ni 100 meters tu kwa main road.
Oh, okay.
Si 1.2.
Si mbali, si ndio?
Si mbali.
Na iliisha Desemba. Naona yake ilishanga Desemba. Juu alianza kunywa dawa, actually alianza kunywa dawa Novemba akamalizia Desemba. Na hajawahi kunywa dawa za kunywa. Sasa kitu nilifanya ilibidi akamaliza hizo dawa nikamjua. That's it. Sasa kanangoja sasa hivi na watoto wajua.
Mm.